Jitihada za kupunguza uchache wa nafasi za kufundishia, taasisi katika mwaka 2023-24 taasisi imeweza kufanya utanuzi wa jengo lake la maabara ya sayansi kwa kuongeza ghorofa moja. Ujenzi huo umefadhiliwa na Mamlaka ya Elimu ya Tanzania pamoja na taasisi ya Karume. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutumia vyanzo vya ndani, taasisi imeweza kufanya matengenezo makubwa kwenye dahalia ya wanawake ili au lengo kuu ikiwa ni kuwapatia fursa vijana wa kike kusoma kwenye mazingira mazuri na ya utulivu. Ili kwenda sambamba na mahitaji ya soko, taasisi inakusudia kuanzisha kozi nyingine mbili mpya kwa ngazi ya stashahada na kozi moja ya shahada ya kwanza. Kozi hizo ni stashahada ya uhandisi wa vifaa tiba ambao kwa jina jingine tunaita biomedical engineering na stashahada ya ualimu wa ufundi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani tunaelewa kwenye mageuzi makubwa ya elimu ambayo tunakwenda nayo kutakuwa kuna uhitaji mkubwa wa walimu wa masomo ya ufundi. Kwa hivyo kama Karume tumesema tuweze kuisaidia wizara na nchi kwa ujumla kuweza kuandaa vijana ambao watakaokwenda maskulini kwenda kusomesha haya mafunzo ya ufundi. Kwa upande wa stashahada ya kwanza, taasisi ipo katika hatua za kuanzisha shahada ya kwanza katika fani ya habari, mawasiliano na teknolojia pamoja na media anuwai, kwa kizungu inaitwa ICT with multimedia. Lengo la kuanzisha kozi hizo ni kwenda sambamba na mahitaji ya wadau, kwani fani hizo zimekuwa zikihitajika sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, taasisi inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Kwanza kabisa, taasisi inakabiliwa na ufinyu wa maeneo la maktaba ambalo hupelekea wanafunzi wachache kuweza kuingia na kuitumia. Lakini ya pili, taasisi inakabiliwa na ufinyu wa ofisi za wakufunzi wake. Hali hii imepelekea msongamano wa katika baadhi ya ofisi za wakufunzi na kuathiri utoaji sahihi wa ushauri kwa wanafunzi. Ya tatu, taasisi imekuwa na upungufu wa wakufunzi wa kudumu, jambo ambalo hupelekea kutumia wakufunzi wa muda ambao hutumika fedha nyingi sana. Jambo hili limekuwa likiathiri mapato ya taasisi, kwani fedha ambazo wanalipa wakufunzi hao wa muda zingeweza kutumika katika shughuli nyingine za maendeleo ya taasisi. Nne, taasisi ya Karume imekuwa na ukosefu wa holi la kufanyia mitihani kwa wanafunzi, hali iliyopelekea kutumika kwa madarasa mengi na hivyo kuongeza gharama za usimamizi wa mitihani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani wakati unapita kwenye mabanda tuliona michoro ya holi ambayo tayari tumesha design na BOQ ya ule mchoro tayari ipo. Kwa hivyo tuko katika mbio kutafuta wafadhili ili waweze kutusaidia kuweza kulipata hilo holi. Tunategemea tukisha kulipata, maanake hatutokuwa tena na mahafali ya kukaa nje. Tunategemea shughuli zetu zitakuwa nyingi apart from shughuli hizi za mitihani, lakini hizi shughuli za graduation ziweze kufanyika katika sehemu ya utulivu zaidi. Mwisho kabisa, taasisi imekuwa ikifuatilia utengenezaji wa barabara kuelekea kwenye eneo la hanga ya ndege, lakini bila mafanikio. Imejikuta jitihada hizo hazizai matunda. Jambo hili limekuwa linatutatiza wakati wa kufika kwenye lile jengo ambalo tumeliona kule. Hivyo nadhani tumewasilisha changamoto yetu sehemu sahihi, na tunategemea Mheshimiwa Waziri au Mheshimiwa mgeni rasmi utalipokea na kuweza kutusaidia. Katika mahafali haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya wahitimu 522 wamehitimu masomo yao na tunatarajia kuwakabidhi vyeti vyao muda mfupi ujao. Kati ya hao wanafunzi 328 wamehitimu mafunzo ya stashahada ya mafunzo ya amali kwa fani mbalimbali. Wanafunzi 179 wamemaliza stashahada mbalimbali na wanafunzi 15 wamemaliza shahada ya kwanza katika fani ya uhandisi wa matengenezo ya ndege. Wanafunzi wa ndege oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, Napenda kwanza kuchukua fursa hii kumpongeza Rais wetu wa Zanzibar kwa jitihada zake kubwa katika suala zima la elimu, kuendeleza maendeleo mazima ya elimu kwa visiwa vyetu. Lakini kama hiyo haitoshi, napenda pia kumpongeza kwa kuweza kukamilisha miaka 3 ya uongozi wake kwa mafanikio makubwa na kuweza kuendeleza mbele jitihada zake za kuiendesha mbele nchi yetu na taasisi mbalimbali za elimu hapa visiwani kwetu. Kwetu sisi tunasema tunamshukuru sana. Ni miongoni mwa taasisi ambayo imenufaika kwa hatua kubwa na miono yake na nguvu zake ili kufikia hapa tulipofikia. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuwapongeza wanafunzi wote kwa kuweza kumaliza salama kozi yao ya masomo na nawatakia kila la heri kwenye maisha mapya, lakini naamini nyinyi mnakwenda kuwa wawakilishi wazuri kwa taasisi yetu ya Karume na nyinyi mnakwenda kuiakisi ile dhana zima ya uasisi wa taasisi hii ya kwenda kufanya ufundi na kwenda kufanya maendeleo ya nchi katika nyanja za viwanda pamoja na nyanja za miundombinu na sayansi na teknolojia kwa ujumla. Na kupongezeni sana na nashukuru kwa kunisikiliza. Asante sana.